Fananisha
Chukua hii. Kwenye gari eh? Gari zenu sasa kumbuka hii.
nani? Sisi tuna nafasi tunaweza kwenda na
Hayo imefungwa na komeo. Wewe vaa viatu acha uone. Eh? Gari.
Kwa jina naitwa Jimmy Elia. Mimi hapa gundi nimefundishwa na mtu, alinifundisha kuvuta. Alinifundisha kuvuta gundi. Na mimi nilivyokuwa naona wenzangu wanavuta gundi, na mimi nikawa najifundisha.
Bibi yake na nani?
Ndio nianza, lakini mimi sasa hivi sivutaji. Ile siku zile nilipokuwa nimetoka Safina kule, ndio nikawa tu nimepitia huko mjini, kwa nimepitia ndio nakuta nikakamatwa, ndio wakanileta huko. Shabani Alidi.
Ehe, umeanza kuvuta gundi lini?
Mwaka jana.
Na sasa unachukuliwa na wafadhili kwenda kukusaidia kuacha gundi. Unawaahidi nini?
Mimi naendelea nisome.
Nani alikufundisha?
Mimi nikopuki tu na natembeaga mjini kwa naona wanavuta, na mimi nikaanza nikawa nafuatilia natembea nao, mwisho nikaja na mimi nikaanza
Na mnanunua shilingi ngapi hiyo gundi?
3500.
Na hela mnapata wapi?
Zingine saa ingine tunaokota machuma, saa ingine tunaomba. Kwa sababu gani tukiona wale wakubwa wanavuta na wenyewe wanatushawishi sisi tuanze kuvuta tena. Kuna wengine wanapenda kuacha, ila wale wakubwa wanawashawishi.
Wewe unapenda kuacha?
Yaani kwa nini unashindwa kumlea vizuri?
Huyu hapa mimi naishi kijijini, kumuona bibi yake anakaa peke yake, akasema mnipe huyu kajukuu naye nakaa nacho, mimi nikampa, alikuwa anakaa na bibi yake, mimi nakaa kijijini ndoja.
Sasa kwa nini anakuja mitaani? Kosa litakuwa sio la mtoto, litakuwa la nyinyi mmeshindwa kutoa malezi bora kwa watoto. Ni kosa kisheria. Sawa? Kwa hiyo mkishindwa kufanya hivyo, mimi nawakamata nyinyi wala sio mtoto. Sawa? Na nawapa hapa mwalimu huyu kutoka Safina aende akahakikishe kwenye shirika la Safina linalolea watoto. Ahakikishe huyu mtoto kweli kama ni shule anaenda na taratibu zote mziweke za kuhakikisha huyu mtoto anakwenda. Sasa tuje tumuone tena mtaani.
Naitwa Andrea Hellemann, natoka Safina Street Network. Tunafanya kazi na watoto wa mtaa ambayo wanaishi na wanalala mtaani, wanafanya kazi mtaani kama na wao ambayo sasa unaona huko. Sasa kazi letu ni hivi, tunajaribu kupata urafiki nao, tunasaidia sasa wao kutoka mtaani kurudi nyumbani na kupata elimu. Sasa njia ambayo tunatumia ni kama kutembelea mtaani usiku na kukaribisha kwenye chai, kupata mawasiliano zaidi, afu sasa tufuatilia ndugu. Sasa hivi kwa sababu tunashukuru sasa mkuu wa wilaya anatusaidia sasa kupata nafasi, kwa sababu hii ni shida kubwa sana kwa watoto wadogo, hamna maeneo sasa kupeleka kama wana addicted. Kwa sasa hapo itakuwa sasa tuseme mara ya kwanza kama watoto wadogo wanaweza kupata nafasi kwenda hospitali tuseme kupata matibabu. Kwa sababu ni shida kubwa sasa kama wameshapata dawa kupeleka shule inashindikana. Umeona, mpaka wametoka kwenye dawa sasa pale unaweza kufanya kazi nao.
Jina naitwa Ibrahim Haruni Mtango, ni afisa ustawi wa jamii kutoka shirika la Kisedet, ambao kazi zetu nyingi ni kushughulikia watoto ambao wanaishi na kufanya kazi mitaani. Na hawa watoto si mara ya kwanza sisi kufanya nao kazi, unawaona hapa. Tumefanya nao mara nyingi sana, hasa kazi kubwa ni kuona tu wanaachana na masuala ya gundi na vileo vingine pamoja na madawa mengine, kwa sababu kileo kikubwa wanachotumia ni gundi, speed pamoja na Valium, ndio ambao wanatumia sana hapa Dodoma. Na hawa tumeshafanya nao vipindi sana, lakini ule utayari wa wao wenyewe kuona kwamba wanahitaji kuacha kwa ni na huwa tunalazimishi mtu, tunampa njia kuona madhara ya gundi, kuona madhara mengine ili aweze kuachana na hivi vitu.
Lakini tunaona kwa sasa hapa hivi mkuu wa wilaya pia ameamua kuingilia kati kwa sababu anataka kuona mji wa Dodoma unakaa vizuri, pia hao watoto wanapata msaada. Hivyo tumeweza kukaa nao pamoja na kujadiliana nao pamoja kuona sasa tuwapeleke katika sober house ambao tunaweza kwenda kule pia tunasi tukaenda kufanya vipindi na wao kuona wanaweza kuachana hivi vitu, lakini pia wale wa sober wakaendelea kutusaidia kuona tunaweza kuwasaidia vizuri hawa watoto wakakaa katika maisha mazuri. Wengine wako wapi hao? Kununulia mandazi ya nini?
Sikiliza, kama iko na moja ndani.
Mnaoga mna nini na kuwepo fresh. Kama kufua nini mwe wasafi. Tunaona vitanda vizuri, shuka nyeupe hizo.
Kwani nguo zenu?
Maisha yanakusemaje? Fresh. Hapa utajifunza na una hakika kabisa utaacha nani masuala ya gundi na mambo mengine. Kabisa. Uko tayari kubadilika? Isaac. Uko tayari kubadilika?
Tu fresh tu.
Kwani shida nini? Mpaka nakuwa hivi. Eh?
Mimi nalala Shabani.
Hapana, kila mmoja atachukua chumba chake na atalala. Hamna, kwa mtashare vyumba, vitanda mtachanganya pamoja.